Yes bana, baada ya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuongoza kundi A, watu wengi wamejiuliza ni kitu gani kinafuata ama ni yupi ambaye atakuwa ni mpinzani halisi wa klabu ya soka ya Simba katika mechi zinazofuata za hatua ya robo fainali kutokana na msimamo wa makundi mengine jinsi ambavyo upo sasa. Baada ya kumalizika kwa mchezo baina ya Simba pamoja na AS Vita ambapo Simba alishinda bao 4-1, kuna michezo mingine ambayo ilikuwa inaendelea ya makundi mengine ambayo ilikuwa ina determine msimamo na jinsi ambavyo makundi hayo yatamalizika. So far pia tunajua effect ya makundi hayo itaweza kuleta moja kwa moja athari ya yupi ambaye atakuja kuumana na Simba katika hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali. Sasa tuangalie matokeo ya mechi nyingine ambazo ziliweza kupigwa katika siku ya jana. Ukiangalia hapo kama inavyoonekana, raundi ya tano ilikamilika kwa Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan kutoshana nguvu na Mamelodi Sundowns, lakini CR Belouizdad wao walishinda mchezo wao wa siku ya Ijumaa kwa hatua hii ya raundi ya tano kwa mabao 2-0 mbele ya TP Mazembe, na TP Mazembe naye ameshafungishwa virago katika michuano hii. Kwa hiyo ni rasmi sasa nchi ya Kongo haitakuwa na mshiriki katika hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza tangia mwaka 2011. Katika michezo ya Jumamosi, Simba Sports Club alipata ushindi wa mabao 4-1 mbele ya AS Vita Club. Al Merrikh ilitoka sare ya mabao 2-2 na Al Ahly, lakini pia Kaizer Chiefs waliweza kuwafunga Wydad Casablanca kutokea pale nchini Morocco kwa idadi ya bao 1-0, lakini Atletico de Petroles kutokea nchini Angola wao walikubali kipigo cha bao 1-0 mbele ya Horoya, wakati Teungueth wao wakishinda mabao 2-1 mbele ya ES Esperance Sport de Tunis, lakini pia MC Alger wakakubali kipigo cha mabao 2-0 mbele ya Zamalek Sports Club kutokea pale nchini Misri. So far matokeo haya yana effect kutokana na msimamo wa makundi jinsi ambavyo ulivyo. Kwa katika kundi la Simba tunajua msimamo jinsi ulivyo, lakini makundi mengine msimamo wake sasa ndio utadetermine Simba anakwenda kucheza na nani katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu tutizame msimamo wa makundi unakuwaje na Simba probability ya kukutana na nani na nani katika makundi uko vipi? Ukiangalia msimamo kundi A, Simba anaongoza akiwa na alama 13 akifuatiwa na Al Ahly ambaye yeye ana alama 8. Kundi B, Mamelodi Sundowns anaongoza akifuatiwa na CR Belouizdad. Mamelodi yeye ana alama 13 wakati CR Belouizdad yeye akiwa na alama 6 kibindoni, na anayemfuatia ni Al Hilal Omdurman ambaye naye ana alama 6 katika kibindo chake. Na mechi inayofuata basi wawili hawa wataumana katika mchezo ambao pengine utakuwa unaamua nani ambaye atakwenda robo finali, kwa sababu kama unavyoona CR Belouizdad ana alama 6 na Al Hilal Omdurman yeye ana alama 4 katika msimamo. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayeshinda ama CR Belouizdad akipata sare, basi atakwenda katika hatua ya robo finali. Ukitizama kundi C, Wydad Casablanca ya kina Simon Msuva inaongoza ikiwa na alama 10 baada ya kucheza michezo mitano. Inafuatiwa na Horoya ya Guinea ya kina Heritier Makambo ambayo yenyewe ina alama 8 katika msimamo huo. Lakini kundi D, ES Esperance Sports de Tunis inaongoza ikiwa na alama 10 na inafuatiwa na MC Alger kutoka nchini Algeria ambao wao wana alama 8 na Zamalek yeye ana alama 5 akishikilia nafasi ya tatu. Kwa hiyo bado kuna mtiti hapo baina ya Zamalek pamoja na MC Alger ambao watacheza katika mchezo wa mwisho na kuangalia ni yupi ambaye ataweza kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo tumeimaliza, hatua ya raundi ya tano, mpaka hivi sasa tunavyozungumza, timu ambazo zimekwisha kufuzu ni Simba Sports Club, Al Ahly, Mamelodi Sundowns, lakini pia Wydad Casablanca sambamba na Esperance Sports de Tunis. So far wale ambao bado hawajafuzu na wanaangalau dalili za kufuzu, CR Belouizdad, Al Hilal Omdurman, lakini pia Horoya sambamba na Kaizer Chiefs, lakini pia MC Alger pamoja na Zamalek. Mmoja kati ya timu hizo mbili, yani Horoya na Kaizer Chiefs, anaweza akafuzu, au mmoja kati ya Zamalek pamoja na MC Alger naye anaweza kufuzu kutokana na alama ambazo zipo kama unavyoweza kuona hapo kwenye msimamo wa hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa unajiuliza Simba ana uwezekano wa kukutana na nani? Kwa Simba Kuongoza kinara, kwanza nikupe record moja ambayo imefikiwa mpaka raundi ya 5, ni Simba pekee na Mamelodi Sundowns ambao hawajapoteza mchezo mpaka kufikia raundi hii ya 5. Yaani timu mbili katika bara zima la Afrika ambao katika hatua ya makundi hawajapoteza mchezo, ambao ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, lakini pia Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika Kusini. Na ukiangalia kwenye timu hizi mbili wameshabihiana kwa kila kitu ama wamelandana kwa kila kitu. Ukiangalia Simba amecheza michezo mitano, ana goal difference ya 8, ana alama 13 kibindoni. Angalia Mamelodi Sundowns kwenye msimamo hapo, na amecheza michezo mitano, ana goal difference ya 8 na ana alama 13 kibindoni. What a performance from Simba Sports Club kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa hiyo record ndo hiyo kwa upande wa Simba ambayo ameiandika, lakini bado ana mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly na pengine anaweza akamaliza raundi hii, hatua hii ya makundi bila kuruhusu kupoteza mchezo. Tuangalie mchezo dhidi ya Al Ahly utakuwa na matokeo gani. Kwa hivyo sasa tukiangalia ni yupi ambaye anaweza kukutana na Simba so far kwa katika kundi B ni either kati ya CR Belouizdad au Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan. Mmoja kati yao ambaye atafuzu hapo, basi Simba anaweza akapangwa naye katika hatua ya robo finali. Lakini ukiangalia katika kundi C, either Horoya SC kutokea nchini Guinea ya Heritier Makambo ama Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini. Watu wengi wameona Kaizer Chiefs ni mchekea ama atakuwa rahisi kwa upande wa Simba, na endapo Simba atapangwa na Kaizer Chiefs basi inawezekana ikawa ni njia rahisi ya kupenya kuelekea robo finali. Wakati kundi D kuna either MC Alger kutokea kule nchini Algeria ama Zamalek kutokea pale nchini Misri. So far hivi ndivyo jinsi ambavyo Simba anaweza akakutana na timu hizi katika hatua ya robo finali. Kama umegundua ama umefanya tafiti ndogo tu katika matokeo haya ambayo tumeangalia na misimamo hii ya kundi, katika hatua ya robo finali hauwezi kuepuka kukutana na Waarabu kutokana na matokeo jinsi ambavyo yapo. Ukiangalia kundi B ambapo Simba anaweza akapangwa na mshindi wa pili, yumo CR Belouizdad ambaye ni Mwarabu huyo, lakini pia yumo Al Hilal ambaye pia ni Mwarabu kutokea pale nchini Sudan. Ukiangalia kundi D ambapo Simba anaweza kupangwa na mshindi wa pili, yupo MC Alger kutokea nchini Algeria, lakini pia yuko Zamalek kutokea pale nchini Misri. Ukiangalia kundi ambalo hakuna Mwarabu ambaye ana probability ya kupangwa na Simba ni kundi C peke yake, ambapo yuko Horoya ambaye anaweza kupita kwenda robo finali ama klabu nyingine ni Kaizer Chiefs kutokea pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo probability ya Simba kupangwa na Mwarabu katika hatua ya robo finali ni kubwa kulinganisha na ile ya kutopangwa na nchi ambazo zinatokea katika ile Afrika ya Magharibi na kuzungumza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo msimamo upo na ndio uwezekano ambao Simba anaweza akakutana nao kwenye hatua hiyo ya robo finali. Kikubwa, Simba imeshaonesha uwezo mzuri wa kucheza na timu kubwa. Simba imecheza na Al Ahly ikapata matokeo. Simba imecheza na Al Merrikh imepata matokeo. Katika uwanja wa ugenini ilipata sare, katika uwanja wa nyumbani imekuja na kupata ushindi. Kwa hiyo kupangwa na Waarabu aina hiyo, pengine wanatakiwa tu kujipanga vizuri na kuhakikisha wanaweza kuchukua matokeo katika ardhi ya ugenini. As so far pia Simba ana advantage kwamba anaweza akaanzia mechi ya kwanza ya robo finali ugenini na kuja kumalizia katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni advantage kubwa sana kwa upande wa Simba kutokana na yeye kuongoza kundi na jinsi ambavyo ataweza kupangiwa. Kwa hiyo watu wengi ukipita kwenye mitandao ya kijamii wameweza kunotify kwamba kwa Simba hii jinsi ambavyo wameiona hatua ya nusu fainali, basi bila shaka Simba wataweza kuifikia kutokana na jinsi ambavyo Simba anacheza katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia nidhamu kubwa ambapo anaweza kucheza katika mechi za ugenini. So far kwa upande wangu mimi naweza pia kuiona Simba ikifika hatua ya nusu fainali, lakini mchezo wake unaokuja dhidi ya Al Ahly kwangu mimi utaniwashia taa ni ipi ambapo Simba ataweza kufikaje hatua ya nusu fainali na kuendelea huko mbele. Atakavyocheza mchezo dhidi ya Al Ahly utanipa picha kwamba ni Simba anahitaji kwa kiasi gani kufika hatua ya nusu fainali na jinsi gani ambavyo atakutana na huyo mpinzani wake kwa robo fainali kwenye mechi za ugenini. Mechi ambayo atacheza dhidi ya Al Ahly inaweza mimi ikanipa picha hiyo. Nipe comment yako, unaizungumziaje? Unazungumziaje wapinzani ambao Simba anaweza kupangwa nao mara baada ya kuongoza kundi A?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi,
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really caught hold of that. Fractionally over the...